Clatous Chota Chama. By the way, Clatous Chota Chama anamaliza mkataba wake na Simba na mkataba wake umebaki na almost mwezi mmoja. Baada ya hapo atakuwa ni mchezaji huru, free agent. Na kimsingi kumekuwepo na baadhi ya vilabu kutoka nje ya Tanzania ambavyo vimekuwa vinamhitaji, lakini pia vilabu vya hapa nchini, na vilabu vya hapa nchini ni viwili, kuna Yanga lakini pia EF nao walionyesha nia ya kutaka kumsaini, namaanisha Singida Black Stars. Unaweza ukawaita EF pia nao walionyesha nia ya kutaka kumsaini. Singida Black Stars wako na bajeti nzuri sana na wanaweza kuafford kumsajili mchezaji yoyote, lakini kimsingi Yanga ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inamtaka kwa muda mrefu na ilibaki kidogo last season Chama saini Yanga. Yeah, ilibaki kidogo sana. Ninavyozungumza ilibaki kidogo ni kidogo kweli. So this time wananchi wamerudi, wanamtaka Chama. Verbal agreement already done, kila kitu kiko sawa. Baina ya Chama na Yanga kila kitu kiko sawa, lakini kwa sasa hawezi kutia wino Yanga kwa sababu bado ana mkataba na Simba ni almost mwezi mmoja. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni mkataba wake wa mwezi mmoja utamatike na Simba, and then Chama possibly atajoin Dar es Salaam Young Africans. Mnajua sijawahi kuwadanganya, mnajua kabisa sijawahi kuwadanganya. Time will tell. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza Tanzania kuripoti habari ya Azizki kwamba atajiunga na Yanga. Ilikuwa ni Februari. Azizki akaja kujoin mwezi wa 7. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza Tanzania kuripoti habari ya Kouassi Attohoula Yao kwamba atajiunga na Yanga. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza kuripoti habari ya Klamu Aubin kwamba atajiunga na Simba, au sio? So I know what I'm talking about. Ya, najua nazungumza nini. Time will tell. Time will tell. Kwa nini Yanga wanamtaka Chama? Nimekuwa naona guys, watu wamekuwa na maoni mengi sana, watu wanajaribu kuhoji kwamba Yanga hivi na hivi, Chama sijui umri umeenda and stuff like that. Guys, Chama, I mean Yanga wako serious, wanataka kufanya vizuri zaidi kimataifa, na huwezi kufanya vizuri kimataifa pasipokuwa na depth, upana wa kikosi. Ukijaribu kutazama opponent ambao Yanga wamekuwa wanacheza nao kwenye hatua za mtoano, kwa mfano kama quarter final na Mamelodi, nenda katazama kikosi cha Mamelodi kilichocheza hapa Tanzania, afu katazama kikosi cha Mamelodi kilichocheza kule away, inamaanisha kule Afrika Kusini, utagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana guys. Lakini nenda katazame kikosi cha Al Ahly kilichocheza hapa Yanga na Al Ahly, mechi inaisha 1-1, afu katazame kikosi cha Al Ahly dhidi ya Yanga away, utabaini na utagundua kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa. Is a big fish, our big fish, namaanisha wa majiant wa Afrika wana huo upana wa kikosi, yani unaweza ukajiandaa kuwakabili wachezaji fulani afu ukashangaa kuna mabadiliko ya wachezaji watano, yani ambao hujawategemea ndio unawakuta. Ndivyo watu wanavyoharibu plani za timu pinzani. Kwa hiyo unajiandaa na Mamelodi hii, unakwenda kukutana na Mamelodi nyingine, unafungwa. Ndicho kitu ambacho da Yanga wanataka kufanya sasa hivi, kwamba wawe na upana wa kikosi, wawe na upana wa kikosi kwamba leo atacheza Pacome, atacheza Azizi, kesho atacheza Chama, atacheza Azizi, kesho kutwa atacheza Max Pacome. You know, una rotate, una rotate. Ndiyo nia hiyo kubwa sana ya Yanga. Upana wa kikosi muhimu sana. Na tuliona jinsi ambavyo Yanga walisuffer baada ya kumkosa Pacome kwenye mechi na Mamelodi. What if angekuwa na Chama, ingekuwaje? So guys, iko hivyo. Najua mlikuwa mnasubiri sana kusikia issue ya Chama na Yanga, Chota Chama. So guys, nimezungumzia swala la Chama. Maoni yako ni yapi kwenye issue ya Chama? Kama na chochote unataka kuuliza, basi niambie guys, afu mimi nitajibu kwa sababu nina muda wa kujibu. Unasema Dube kaka, okay. Wanasaini mkataba wa miaka mingapi? Okay. Kila laheri aendako, sawa. Wanasema ishi hivyo hivyo, sawa. Vipi kuhusu Apostle? Who is Apostle by the way? Yanga si wamefungiwa kusajili, sawa. Yanga sikafungiwa kusajili, nadhani ndo message ile ile. By the way, Muda mchache uliopita nilikuwa maeneo fulani hivi ya Mlimani City pale, kutana na mashabiki baadhi wakawa wananiuliza kuhusiana na adhabu ya Yanga kwamba how comes Yanga watafanya usajili wakati wamefungiwa. Ni kweli issue ya Kambole imewafanya Yanga pia kufungiwa, lakini pia kuna mchezaji ambaye haikuweka wazi kwamba kuna malipo, nakala za malipo hazijathibitishwa. Lakini kimsingi ndo issue hiyo hiyo moja ambayo kiukweli Yanga wanatakiwa kufanya kitu kimoja, ni kupeleka nakala ya malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA. So baada ya hapo Yanga watafunguliwa. Up to now hatujajua kama Yanga washapeleka au vipi. So ukiona watu wanafanya process na procedure na mikakati ya kila namna kuleta wachezaji wapya, means wana uhakika wa kufunguliwa. You see, yeah, iko hivyo. Vipi Dreams FC hapana wachezaji pale? Dreams kuna bwana mdogo. Kuna bwana mdogo bwana Azizi Isa Abdul Aziz Isa yuko pale. Ana perform kweli kweli, au sio? Huyu anasema hivi, na Kibu vipi mzee? Kibu anabaki Simba bwana. Issue ya Kibu, anyway, ngoja ni pia niwaambie kuhusiana na issue ya Kibu. Issue ya Kibu ni kwamba walishakubaliana baina ya Simba na mchezaji, lakini Kibu anataka cash. Simba wao wanatoa ahadi. Ndo obstacle kubwa iliyokuwepo baina ya Simba na Kibu, lakini possibly Kibu atabaki Simba. Ni miongoni mwa hao wachezaji ambao mashabiki wa Simba wataki kuwa na hofu. Mbadala wa Chama ni nani? Anauliza huyu Chama vipi? I think issue ya Chama tayari nishaizungumzia and stuff like that. Huyu anasema vipi kuhusu Ayubu? Ayubu mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu. So I don't know kama atasalia. By the way, Simba wako na wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba yao. Mzamili Yasini anamaliza mkataba. Ukitazama Ayubu Lakred anamaliza mkataba, Kibu anamaliza mkataba, Saido anaondoka, Remixon anaondoka. You see, yani kuna idadi ya wachezaji wengi. Enoch Inonga naye possibly anaondoka, mkataba wake si utakuwa unabakiza mwaka mmoja mwishoni mwa msimu huu. Lakini tayari ana ofa kutoka Arabuni, so iko hivyo. Kaka mimi najua una okay, kaka tuambie kuhusu Dube. Okay. Bana Dube we Dube anaingia Yanga bana. Sasa mchezaji bana na eneo, ngoja nisiseme hichi nilichotaka kusema. Kina kuja Yanga bana. Fundi Chota Chama. Guys, bana mimi stori za football bana zimeisha bana. Sasa nataka mniulize sasa chochote niwajibu. Mimi kama mimi nikuja na stori ya Chama hapa. Sasa niulizeni sasa. Nyie kama nyie mnataka kusikia nini kutoka kwangu? Huyo Chama vipi mkuu? Chama nishamzungumzia kaka, na kipaji nisaidie. Kipaji gani sasa? Mengi Malia. Kipaji gani? Niambie mengi Malia.